Mwanajeshi mzuri aliyebobea hajui tu kurusha ngumi, hajui tu kutumia silaha, hapana, anajua na namna ya kutegua mitego iliyotegwa. Hivyo ndivyo inavyo apply pia katika ulimwengu wa roho. Hatujui tu vita vya kiroho, tunajua pia namna ya kunasua mitego tunayotegewa katika ulimwengu wa roho. Mitego ni sehemu ya vita ambayo wakati mwingine ni hatari kuliko vita yenyewe. Nataka nikwambie hatari ya mitego ni nini. Unaweza kuwa na silaha na umesha naswa. Wale ambao wanafuatilia movie watagundua, wanaangalia movie za Kihindi, sijui za Kijapani, unashangaa jamaa anaenda vitani, anaenda kupigana, alafu ghafla unashangaa amekanyaga bomu. Yuko na silaha yake namna hii, anajua hapa nikinyanyua mguu nimeisha, hata kama nina silaha. Mitego ni kitu cha hatari kwenye vita, wakati mwingine kuliko vita wenyewe. Kuna watu wa pamoja na kwamba walikuwa ni waombaji wazuri, shetani aliwanasa kwenye mitego, hata silaha walizonazo zikashindwa kuwasaidia. Kuna waombaji wengi hawawezi kujisaidia kwa sababu wameshakanyaga mtego. Walikuwa wanajua wanapambana na shetani, lakini macho yao hayakuwa makini kwamba angalia na unapokanyaga. So kanisa limefanikiwa kufundishwa vita vya kiroho. Kemea, haribu, vuruga, sambaratisha, limefanikiwa, lakini halijajua ya kwamba katikati ya vita vya kiroho kuna kitu kinaitwa mitego ya kiroho. Na kwa sababu ya kutokujua mitego, wamejikuta ni mashujaa, lakini wameshakanyaga bomu. So issue sio kuwa mwanajeshi. No, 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 no. Issue ni kuwa na uwezo pia na ufahamu wa kujua namna ya kujinasua. Unaweza kujikuta ghafla uko kwenye mtego kwenye ndoa yako, huwezi kunasuka. Unaweza kujikuta ghafla uko kwenye mtego mahali fulani, unahitaji maarifa ya namna ya kujinasua kwenye mitego. Dada mmoja alikuja ofisini kwangu analia machozi, akaniambia, Evangelist, mama yangu alikuwa anaomba sana, alikuwa anakemea sana. Tumefanya vita na hawa ndugu, wana vita za familia. Unafahamu zile vita za familia, upande wa baba, upande wa mama, alafu vita zinaunganishwa zinakuwa hapo katikati. Watu wanalogana, yani kama ni kulogana sio story, watu wanalogana. Unalogwa mpaka unajua kweli tunalogana. Mama yule wakampiga cha kwanza, wakasababisha ufahamu wake ukavurugika. Mama anahangaika kwa watumishi na watumishi, maombi na kila aina ya maombi, lakini hawezi kutoka. Akimaliza tu ufahamu unakaa vizuri, mama anapata stroke. Mama katikati ya kiti cha stroke anaendelea kukemea katika jina la Yesu. Yule mama akafa, anakufa. Watoto wanajua ya kwamba waliomuua mama yetu ni fulani, na wanatangaza kabisa, sema yeye alijidai anapambana na sisi, sisi wajanja hatuwezi. Anazunguka kwa wachungaji, maombi maombi, wewe akafa. Je, Mungu alishindwa kumsaidia huyu mama? Hapana. Je, huyu mama alikuwa hajui vita vya kiroho? Anavijua, lakini alichoshindwa kujua ni mitego na namna ya kujinasua katika mtego wa kiroho. Yamkini unanisikiliza hapa ulipo sasa hivi, mguu wako uko kwenye bomu. Mitego ya kiroho ni hatari wakati mwingine kuliko vita yenyewe. Kuna saa maadui watakutoa kwenye ulingo wa vita, watakupeleka walipotega mitego yao.